Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji zaidi wa trending tab za Tanzania, basi nadhani watakuwa mstari wa mbele kabisa kuweza kutupa update ya zile ambazo zinafanya vizuri zaidi kwa social media platforms. Yaani ni lazima watakuwa mstari wa mbele kuweza kutambua kwamba on trending tab ya Tanzania nani ambaye anashika nafasi ya kwanza, lakini pia on trending tab ya Tanzania ni nani ambaye anaongoza kwa kuwa sehemu ya watu ambao wanafuatiliwa zaidi. Sasa kwa nchini Tanzania right now unaambiwa wimbo wa Rayvanny ambao unaenda kwa jina la Valentine, wimbo ambao umeweza kushika nafasi ya kwanza, yaani umeweza kufanikiwa kuitwaa nafasi ya kwanza nchini Tanzania, mbali na kwamba kumekuwa kuna mambo mengi na matatizo ambayo Rayvanny ameweza kukumbana nayo kuanzia siku ya juzi. Mwanasbilioni, unaambiwa huu wimbo bwana umeweza kufanikiwa kuishika nafasi ya kwanza ukiwa ndo wimbo ambao una trendi kwa nchini Tanzania, na mpaka sasa hivi umeweza kuiandika historia kuwa na watazamaji zaidi ya 541,000 ndani ya siku mbili tu ambazo zimepita. Lakini pia Mwanasbilioni, ni kwamba unapozungumzia wimbo wa Valentine kwa sasa hivi ukiwa unashika nafasi ya kwanza nchini Tanzania, wimbo una watazamaji wapatao jumla 541,441. Lakini pia umeweza kupata baadhi ya watu ambao wameweza kujitokeza na kusema kwamba sisi ni dam dam, yani sisi tunaupenda wimbo, hata watu waje waseme nini, we are just right there and we love the song. Wimbo umefanikiwa kuwa na likes zipatazo 17,000, yani 17K, 17K, 17,000. Na pia kama kawaida kuna watu ambao pia huwa hawapendi karibia kile utakachokifanya, eh? Yani kuna baadhi ya watu ambao watajitokeza wataonesha kwamba hawajapendezwa na kile kitu ambacho utakuwa wewe umekifanya, na miongoni mwa hao watu ni watu ambao wanakaribia idadi ya watu wapatao 586. Hii ni idadi ya watu ambao hawajapenda kabisa kile ambacho kimeweza kujitokeza kwenye huu wimbo wa Valentine. Watu 586 wamedislike video ya Valentine. Lakini pia ana comment nyingi kidogo, comment ambazo zimepata nafasi ya kuweza kuonekana kwenye wimbo huu ni comment nyingi kidogo, na comment zipatazo zaidi ya 2100. Of course nimejaribu kusoma comment nyingi ambazo zimeweza kujitokeza hapa. E bwana, comment nyingi zinazungumzia tu Paula Wakajala, Paula Wakajala. Kawa Zain amejitokeza akachia comment yake, na nikusomee comment ambazo ni very recent, very recent. Kutoka kwa Lamek anasema hivi: e bwana, CO wa kidimbwi au tipsy likes kwa chui, yani yeye sio mtu wa kidimbwi ama mtu wa tips. Then akasema kwamba naomba I say tuachie likes kwa chui. Nimeipata comment kutoka kwa Emp, yeye kwa upande wake anasema kwamba Vanny Boy amelizika na kile ambacho Rayvanny ameweza kukiimba na of course pia kile ambacho ameweza kukifanya kwenye huu wimbo ikawa ni sehemu ya vitu ambavyo ameweza kuvipenda. Na kuna Negro yeye amekuja akasema hivi: watu wanakula embe na chumvi, we subiri liive sasa. Sijajua alikuwa anamaanisha nini hapa, lakini nimesoma kile ambacho amekiongea na of course pia nimekielewa. Kutoka kwa mtu mwingine anaitwa Bahelanwa anasema hivi kwa upande wa komenti yake, anasema sijawahi kujutia kuwa mshabiki wako ndugu yangu, yani wewe sijawahi kuish... Ai bwana, alivyoandika sijajua ni mtu wa nchi gani. By the way, ili jina nadhani mwana HAS_BILLION ambaye unaweza kuwa unasikia unaweza kutambua. Amesema jina lake inaitwa Bahelanwa Lucas. Sijawahi kujutia kuwa mchambiki wako. Nadhani alikuwa anasema sijawahi kujutia kuwa shabiki wako, na unaweza kuona ni dalili mojawapo ya upendo wa hali ya juu, yaani mtu ambaye anaweza kawa akiongea Kiswahili vizuri lakini anakuwa ni shabiki dam dam kabisa wa Vanny Boy aka Vanny Boy. John anasema yani hadi vinywele vya uchogoni si kwa vinasimama sio kwa clip hiyo. E bwana, by the way, watu wengi komenti zao zimeelekea kwenye video ambayo iliweza juzi kuonekana kwenye mitandao ya kijamii.
na ikawa video ile imezungumziwa sana, karibia watu ambao walipata nafasi ya kuweza kuiona walizungumza mambo mengi sana kuhusiana na hili. Kwa sasa hivi Vanny Boy amefanikiwa kuweza kuingia on trending, kushika nafasi ya kwanza, nafasi ya pili ikashikwa na masuala ya mpira, lakini nafasi ya tatu Vanny Boy pia akakaa hapa, ambapo naambiwa hii video ina siku zipatazo 6, ina watazamaji kama 1,400,000 hivi ambao amepata nafasi ya kuweza kuitazama. So moja kati ya ishara kubwa ambayo inaonyesha kwamba alichokifanya ni kikubwa kwa namna moja ama nyingine. Nafasi iliyokuwa imefuata imeshikwa na Zuchu, wimbo ambao unaenda kwa jina la Sukari, na umeandika pia historia kwa sababu mpaka sasa hivi unavyonisikia wimbo una watazamaji zaidi ya milioni 9. Ni idadi kubwa eh? Una watazamaji zaidi ya milioni 9 na umeshika nafasi ya 5 kwa Tanzania. So ni moja kati ya big time pia na big news ambayo Mwanazbili hana budi kuweza kuifahamu. Na kwa sasa hivi una watazamaji 9,029,460 kamili. Una likes zipatazo 108,000 na una dislike zipatazo 6,500, yani 6.5K. So ni moja kati pia vitu ambavyo unabudi ufahamu na HAS_BILLION ambavyo pia vinaendelea kwa social media platforms kuhusiana na namna ambavyo Rayvanny ameweza kuishika nafasi kubwa. Lakini pia Lava Lava ameweza kushika nafasi ya 6, na kuna watu wengine pia ambao wameweza kujitokeza nyuma kuweza kufanya vizuri sana kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Mimi kazi yangu nishakwambia huwa ni kuhakikisha kwamba nakuweka karibu na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, kuhakikisha kwamba na wewe pia inakufikia. Kazi yako wewe ni kuhakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho inakuwa kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uendelee kwa sehemu ya HAS_BILLION. Niambie pia kwa njia ya comment, je, unahisi huu wimbo wa Rayvanny umeweza kushika nafasi ya kwanza kwa sababu ya ile clip ambayo imeweza kujitokeza? Kwa sababu kuna baadhi ya wana HAS_BILLION walikuwa wanasema kwamba HAS_BILLION, unajua Rayvanny asingeweza kwenda popote kama asingeweza kuja na ile scandal ya video ambayo tumeweza kuiona kwenye mitandao ya kijamii, yani isingewezekana. Kwa hiyo Rayvanny ameweza kuonekana anafanya vizuri kwa sababu ya hiyo video, na hiyo video ndo sababu ya yeye kuweza kujikuta kwamba anatokea kwa social media platforms na anakuwa pia gumzo kuweza kuongelewa kuliko vile ambavyo wengine wanaweza kawa wanadhania. So mimi nikaipata hii nikasema sina budi kuweza kuisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Labda right now tu nikusisitize, endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine, kwa sababu niko tayari kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.